Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa kamati ya Bunge ya Sheria na Katiba, Mheshimiwa Joseph Kizito Mhagama, mara ya kutembelea miradi hiyo.
Na tunawaona wafadhili IFAD wapo committed sana katika kufanikisha malengo waliojiwekea. Utekelezaji wake on ground ni mzuri kwa viwango, lakini kuna changamoto kwenye eneo la barabara. Tuombe kwa wenzetu wa MIVARF kama wanaweza kufanya extension kidogo ya budget au ya muda au both, ili lile eneo liweze kujengewa maculverts ya kutosha.
Mapema akiwasilisha ripoti ya programu ya MIVARF, kaimu afisa mdhamini Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi Pemba, ndugu Isa Nasoro Bakari amesema kwa ujumla gharama za ujenzi wa masoko na kituo cha mafunzo ya uhifadhi wa kupunguza upotevu wa mazao ni zaidi ya bilioni 4, sawa na asilimia 95 ya gharama za ujenzi wa masoko. Sambamba na hayo, mwenyekiti huyo alizungumzia changamoto zilizopo katika ofisi ya Tume za Haki za Binadamu na Utawala Bora Pemba. Amesema changamoto hizo zinatakiwa kuchukuliwa hatua ili kuweza kujengewa uwezo tume hiyo.
Hili swala la tume kujengewa uwezo ni muhimu sana, hasa kwa mazingira yetu ya sasa na kwa hii falsafa ya awamu ya tano ya kutaka kuimarisha utawala bora. Hatuwezi kuwa na utawala bora bila kuwa na tume inayoweza kufanya kazi kwa tija.
Kamati hiyo ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria ilitembelea ofisi ya Tume za Haki za Binadamu Wete kukagua ujenzi wa soko la Qatar Chake Chake, kukagua barabara ya Chenja Mjawiri Matale pamoja na kituo cha mafunzo ya kupunguza upotevu wa mazao ya kilimo Pujini. Nikiripoti Zuena Shaban, ZBC.